Jambo la tano ambalo ni haramu kwa mtu aliyehirimia hija, aqdu nikahi, kufunga ndoa. Kufunga ndoa mtu aliyekwishahirimia. Lakini jamaa, tufahamiane uzuri, hii ni uharamu wa muakata, sio muabada. Ni uharamu wa muda, sio kasiona mtu aliyehirimia hija maanake aliyekwisha kwenda kuhiji haramu kuoa, haramu sijui kuvaa suruali. Ule muda ambao yuko katika ile ibada, akitoka tu kwenye ile ibada, ule uharamu unafanyaje? Unamuondokea. Aqdu nikahi li nafsihi, kufunga ndoa yeye mwenyewe, au li ghairihi, au kumfungia ndoa mtu mwingine, kuwakilishwa hiyo Kwa mtu aliyehirimia hija hatakiwi kufanya hiyo. Biwilayatin, kwa kusimamia yeye mwenyewe, au wikala, au kwa kuwakilisha, hatakiwi kufanya. Na akifunga ndoa kwa hali yoyote katika hizo mbili, kwa kusimamia ndoa yake mwenyewe au ni wikala, amekuwa ni wakili, anawakilisha kumwakilisha mtu, wayakau al-aqdu batilan, ndoa itakuwa batili, haitofungika. Yani muhrim akenda akioa wakati ule yuko ndani ya ihram, ndoa itakuwa batili. Kenda kumuolea mtu pia itakuwa batili. Wayakau al-aqdu batilan, itakuwa kifungo cha ndoa kitakuwa batili. La tatarattabu alaihi atharuhu ash-shar'iyya, hakutapatikana zile athari za ile ndoa kisheria, kwa sababu jambo la kisheria likishafanyika kuna athari yapatikana. Kwa hiyo ndoa kawaida ikishafungwa kuna athari za kisheria. Athari ni nini? Kwamba sasa anahalalikiwa kujamiana na yule mwanamke, anahalalikiwa kugusana naye, mambo gani anahalalikiwa? Zile ni athari za ndoa za kisheria. Sasa huyu aliyehirimia, hata kama ndoa ile itafungwa kwa wakati ule, hizi athari hizi hazitokupatikana kwake, ndoa itakuwa batili na hizi athari za ile mkataba wa ndoa hazitakuwepo. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslim, kwa ushahidi uliopokewa na Muslim wa ghairuhu, na wengineo, an Uthman bin Affan, kutoka sana Uthman bin Affan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, la yankihu almuhrim, hatakiwi kuoa yule aliyehirimia hija, wala yunkahu, wala haolewi. Ndio ile kuolewa, maanake mtu mwingine kaenda wala yakhtubu, wala kuposa hatakiwi. Hata ile posa usije ukaposa katika kipindi kile. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, walaisa fihi, lakini kwenye ya Tirmidhi hakuna ndani yake neno wala yakhtubu, kuna itu la yankihu wala yunkahu. Basi kwenye riwaya hiyo hakuna neno wala yakhtubu. Wakala, na akasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wal amal ala hadha, na kufanyiwa kazi hadithi hii inafanyiwa kazi kwa utaratibu huu, inda baadhi ashabi nabii, kwa baadhi ya masahaba mtume wanafanyia kazi hivyo. Wabihi yakulu Maliku, na ndivyo anavyosema Imam Maliki wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmad na Ahmad wa Ishaqa na Ishaqa birawahaihi. Wala yarauna anna tazawuj almuhrim, wala hawaoni kwamba tazawuj almuhrim, kuoa yule aliyehirimia, wa innakaha, ndio anasema wala yarauna, wala hawaoni wao, anna tazawuj almuhrim, kwamba kuoa kwa muhrim, kwamba kaoa, wa innakaha, hata kama ataoa basi fanikahuhu batilun, wao wanaona ndoa yake itakuwa batili. Wama warada, na ile hadithi zilizopokelewa, min anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume rehma na amani yake, tazawaja Maimuna, yeye alimuoa mama Maimuna, wa huwa muhrim, hali alihirimia. Hadithi hiyo fahuwa muaridun, inapingana bima rawahu Muslim, na hadithi iliyopokewa na Muslim. Kuna wengine Wanaona muhrim anaweza kuoa na anaweza kufanya posa. Wanatumia ushahidi, kuna hadithi inasema Mtume alimuoa Mama Maimuna akiwa ye amehirimia hija. Twaelewana eh? Hadithi hiyo anasema haijawa ushahidi kwa sababu inapingana na hadithi ambayo imepokewa na Muslim inayosema hivi annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tazawajaha, alimuoa huyo mama wa huwa halalu, akiwa kesha yuko halali, yani hayuko kwenye ihram kabisa. Na kuna hadithi ambayo kasimulia Mama Maimuna mwenyewe pia anasema mimi kanioa Mtume alikuwa hayupo katika ihram. Na kisheria wanasema ikitokea taarudh katika riwaya moja inasema hivi, nyingine inasema vingine, na ikawa katika zile riwaya kuna moja ni sahibul kisa amesimulia huyo mwenye kisa chenyewe, basi sahibul kisa akwa, ile riwaya ambayo itasimuna yule mwenye ile kesi mwenyewe itakuwa na nguvu zaidi. Sasa ikiwa kuna sema alimuoa kwenye ihram, wengine asema alimuoa alikuwa kishafunga ihram, lakini yeye aliyeolewa mwenyewe kasimulia sema mimi nimeolewa akiwa hayuko kwenye ihram, basi hiyo itakuwa na nguvu zaidi. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, ikhtalafu fi tazawuji, wametofautiana katika kuoa Nabii Mtume sallama Maimuna, kumuoa Maimuna. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tazawaja fi tariki Makkata, alimuoa mama Maimuna alikuwa yuko njiani akiwa anaelekea Maka kwenda kuhiji. Alimuoa njiani akiwa anaelekea Maka kwenda kuhiji, ndio kesi imekuja. Kwa wengine wakaona alikuwa keshahirimia, ukisema sawa, alikuwa anakwenda lakini hajahirimia bado. Fakala baadhuhum, kwa hiyo wakasema baadhi yao, tazawajaha wa huwa halalun, wakasema kamuoa akiwa hayuko kwenye ihram, kwa sababu alikuwa bado hajahirimia. Sawa, yuko safarini anaelekea Maka, lakini alikuwa hajahirimia bado. Tuelewana? Wa dhahara, na imedhihirika amra tazawujiha, yani lilikuja kudhihiri hili jambo la kuoa, wa huwa muhrim, hali ya kuwa Mtume kesha hirimia bado hapo. Naelekea Maka, tupo jamani, nakwenda kuhiji, nimefika Dar es Salaam, napandia ndege kule kwa mfano, sio nimeoa pale, sijahirimia bado, maana nitakwenda kuhirimia wapi kule Dhul Khulaifa, au sio? Lakini sasa mimi nimeoa tokea huku, lakini watu hawana taarifa, wamekuja kudhihiri kwamba fulani kaoa, taimu zile watu washahirimia nini hija. Tuko pamoja? Kwa ndo maana kukapatikana utatu, kaoa bwana kashahirimia. Lakini kesi ilikuwa kwamba wa dhahara amra tazwijiha, ilidhihirika jambo la kuoa kwake, wa huwa muhrim, lilikuja dhihirika pale yeye keshahirimia hija, ndio tukajua kaoa. Lakini thumma bana biha wa huwa halalu, yeye Mtume alikuja kufunga ndoa na mama huyo akiwa halalu kabisa, hayuko kwenye ihram tena. Bisarfi, kaja kuoa sehemu itwa Sarfi, ndipo alipokuja kufunga ndoa. Fi tariki Makkata, akiwa kwenye njia ya Maka. Ina maana aidha alikuwa anarudi au anafanyaje, anakwenda. Wadhahaba al-Ahnaf, wakaenda wahanafu wao ila jawazi aqdi nikah, wao moja kwa moja wakajuzisha kwamba inafaa kuoa lilmuhrim. Wasema muhrim bwana anaoa bwana wewe. Kwa nini? Wakasema li anna lihrama, kwa sababu huku kuhirimia huku la yamna'u salahiyatul mar'ati, hakumzuii kusilihi mwanamke lilaqdi alaiha, kwa kufungiwa ndoa. Sema mwanamke madhali si mke wa mtu, vitu vinavyozuia ni kwamba mke wa mtu, au sio? Au yuko kwenye eda ya mtu tayari, lakini eti kahirimia mtu, kule kuhirimia kwako wewe hakumzuii mwanamke kuwa eti yeye ikawa yani hana uhalali yeye wa kufungiwa Ndoa. Tufahamiana. Mahanafi wamekuja na hoja hiyo kwamba anaweza mtu akaoa kwa sababu katika mawani'i nikahi ihram haimo. Sawa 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 na kesi moja isije kaleta ugomvi na hapa eh? Mwanamke amefanya jimaa, wamesema amechepuka na mtu eh? Amefanyaje? Amechepuka, halafu wanakamatiwa, si ndio? Je, ndoa inasihi? Mbona mnanitazama sana? Na nirejee tena, mwanamme na mwanamke wamechepuka, si ndio? Halafu wanakamatiwa, utamuoa lazima. Ndoa sahihi si sahihi? Ngoja niongeze msumari hapo hapo, halafu mtatoa fatwa wenyewe. Lakini wamechepuka mwanamke na mwanamme, ndio kesi kama hii hii tulionayo hapa, ndio kama hii. Wamechepuka mwanamme na mwanamke, halafu mwanamke kabeba ujauzito, sawa, halafu wanakwenda kuoana kabla hajafanyeje, hajajifungua. Ndoa vipi hapa? Si mshafahamu? Ah, tupeni fatwa. Aka sina msema nakupeni nyewe. Hii inafanana na hii kihanafia eh? Ina khilafu kama hii. Wanasema kwamba mtu kuoa hali ya kuwa ni muhrim, wanasema vipi? Haitakiwi, na ndoa inakuwa nini? Batili, si ndio? Mahanafi wanasema ndoa sahihi kabisa. Hoja ni nini? Kwamba hii ihram hii haingii katika mani al-aqdi, kwenye mambo ya sharti na nguzo za ndoa kusihi na kutokusihi, hakimo hichi kipengele. Tuko pamoja? Kwa hiyo vile vile na hilo, kuna wengine wanasema hakuna ndoa hapo, ndoa nini? Batili. Wengine wanasema ndoa ipo sahihi, kwa sababu katika vitu vinavyo mawani nikahi hilo halimo la kuchepuka, au limo lile la kuchepuka limo katika sharti shuruti nikahi, au katika arkanu nikahi zimo, au katika mawani nikahi. Twaelewana? Kuna ugomvi kama huo. Wengine wasema inasihi, wengine wasema vipi? Haisihi. Usiniulize wewe wasemaje. Sawa eh? Natakiwa sasa wewe na mimi nenda deep zaidi uangalie ndani. Je, ndoa kweli? Wengine wakasema kwa kuwa si katika mawani ndoa itasihi, ila kuna mambo hayatatakiwa kupatikana. Tuelewana? Shaelewa. Anasema li anna al-ihrama, kwa sababu kule kuhirimia, la yamna'u, hakuzuii salahiyatul mar'a, yani kuwa yuko sahihi yule mwanamke, lilaqdi alaiha, wa kufunga naye ndoa. Kwa sababu vitu ambavyo wewe vitamfanya mwanamke asiwe na salahi ya kuolewa, kwamba mwanamke yuko kwenye ndoa ya mtu, si ndio? Pale hakuna salahia kwake. Yuko kwenye eda, pale hakuna nini? Salahia. Au muoaji tayari kakamilisha nne, tuko pamoja eh? Pale kuna hakuna nini? Salahia. Hichi kimo katika kumfanya kusiwe na salahia, Kihanafi wanaona hakimo katika kizuizi hicho, kiwengine wanaona hicho ni kizuizi. Wa innama yamna'u aljimaa, asema kinachozuiwa ni jimaa.
Kwamba muhrim hatakiwi kufanya jimaa na nani, lakini kuoa tu ataoa ndoa sahihi na ndoa inafunga. Kihanafia hiyo sawa, ndoa inafanyaje? Inafunga, ila hatakiwi kufanya nini? Jimaa, kwa sababu jimaa hiyo ipo wazi kwamba muhrim hatakiwi kufanya nini? Jimaa. Kwa hiyo atazuiwa jimaa, ataoa, atasubiri biharusi wake, akimaliza ihram watakwenda zao mjini wakatembee. Tuwafahamiana? La sihhata al-aqdi, wanasema si usahihi wa ndoa. Kinachozuiwa ni nini? Jimaa, si kusihi ndoa, ndoa inasihi. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.
Fafanuzi kidogo kwa sababu mambo yameenea sana hayo. Fafanuzi kidogo kwa sababu mambo yameenea sana hayo.
Nifafanue vipi sasa?
Hiyo kwamba huyu ambaye amekamatiwa, wamechipuka amekamatiwa akaozeshwa bila lolote lile kupita. Na halafu pengine kama huyo mwingine ulimtaja kapata ujauzito. Wote hawa ndio ni mambo sasa hivi yameenea sana katika jamii. Ndio.
Kwa haijakaa wazi bado, mashehe, haijakaa wazi. Uwazi ni kwamba tumesema jambo lina khilafu, lina nini? Yaani nimesema kesi yake iko sawa sawa na hii tuliyoisoma kwenye hija hapa. Kama hii umeifahamu, basi na hiyo iko hivyo hivyo, kwamba hii tumesoma kwamba mtu akiwa kahirimia hija hatakiwi kuposa wala kufunga nini ndoa, si kujifungia yeye wala kumfungia mtu mwingine. Ikitokea kafanya hivyo, jamhuri ulama wanasema ndoa itakuwa nini? Batili, na zile athari zake la yataratabu, hazitopatikana. Maanake uhalali wa kufanya jimaa itakuwa haupo, kwa sababu ndoa haipo. Huo msimamo mmoja. Msimamo wa pili wa Kihanafi wanasema anaoa tayari, anaoa na kuoa kule kuhirimia mtu hija, hakuna sababu inayomfanya mwanamke awe hakuna usalahia, sio Kiswahili tusemeje sasa, usahihi wa kuolewa yeye. Ile ihramu yako hainzuii mwanamke ambaye masharti yote ya kwamba yeye afaa kuolewa anayo, eti kwa sababu umehirimia, hichi hakimfanyi yeye kimkoseshe usalahia wa kufungiwa ndoa. Kwa maana ndoa ikifungwa nini ni sahihi, ila itakuwa ile jimai tu ndio iliyokuwa haitakiwi. Sawa? So muhrim hata kwa mke sahihi kabisa aliyokushamoa hataki kufanya naye nini? Jimaa. Kwa litakalokatazwa ni jimai tu, si usahihi wa ndoa. Ndoa inasihi. Sababu ya kusihi ni nini? Hakuna katika vizuizi vya kuzuia ndoa kusihi. Hii haimo, si kwenye sharti haimo, wala si kwenye arkani za ndoa, hii haimo. Ndio mahanafi walivyo. Unajua mahanafia mara nyingi sana wanadidi zaidi katika masuala ya kiasi. Wengine wakwambia natua rai. Tukisema rai sio rai kwa unafikiria wewe rai ya kufikiria mtu, manake rai manake anakwenda na kiasi sana. Na kiasi ni katika hoja ambazo zakubalika kisheria. Tupo isipokuwa kwa dhahiria. Dhahiria hawakubali kiasi. Lakini kiasi ni hoja kamili ikiwa imetimia nguzo zake za kiasi. Kwa hiyo wanakuambia kwamba hili jambo hili, watakuuliza mahanafia, hebu nipe mawani nikah. Ukimtajia kwamba mwanamke vinavyozuia kuolewa mtu ni vipi, tupo, atakwambia mtu asiwe maharimu yake, atakuwa hawi maharimu yake, si maharimu yake. Mtu asiwe kwenye eda, huyu yuko kwenye eda, atasema mwenyewe hana eda, au sio? Huyu ni mke wa mtu, si mke wa mtu, mkafiri huyu.
Si kafiri. Tupo eh? Kwa vile vyote ambavyo vina kisheria vinazuia mtu asifai kuolewa, hicho hakimu. Tayari. Sasa kama hakimu unasemaje ndoa batili? Ndoa kama ndoa itafungika. Kitakachokosekana ni athari ya ile ndoa, tena kwa muda. Athari ni ile sasa, akishaoa si kuna mambo ya muhalalikia yale sasa ndio yatakayo zuilika kwa muda. Muda gani? Mpaka akitoka kwenye ihramu. Kimaliza ihram basi jimai kama kawaida anafanya. Mpaka hapo uko pamoja sheikh? Sasa kama tuko pamoja basi na kule ndio vile vile kwamba jamaa kachepuka, si ndio? Kwani ile mtu kwenda kuchepuka imo katika vizuizi vya kuolewa au kuoa? Vipi? Bwana kigugumizi.
Yaani samahani kidogo. Hawa kina yani Hanafi wao ni wao wanaichukulia kama vile kama si yani kama kiasi, lakini sio kwamba ndio katika hukumu ambayo inapita moja kwa moja.
Hujafahamu bado. Tukisema wachukulia kama kiasi, nimesema kiasi ni hukumu. Adilla sharia almuttafaqu alayhi arba. Kuna adilla ash-shar'iyya kwa wale wanaosoma sheria, dalili ziko 12 za kisheria, lakini muttafaqu alaiha ni arba'a: kitabu, sunna, ijma, qiyas. Hizi ni muttafaqu alaiha, lakini muttafaqu kuna wengine si muttafaqu, maana dhahiria anatoka kwenye kiasi, wao hawakubali. Lakini kuna na hukumu nyingine, hizi ni mukhtalafu fi, wengine wanasema ni hoja, wengine wanasema ni dalili jalili, sijui kuna istislahi, istisnai, madhhabu sahaba, sijui sharu min qablina, ziko nyingi. Lakini walizokubaliana maulama hizi ni muttafaqu, kwa maana ukitoa dalili kupitia Qur'ani ni dalili, kupitia hadithi ni dalili, ijmaa ni nini? Ni dalili, kiasi ni dalili.
So kwa mfano kuna kiasi alafu kuna hadithi mbele.
Hicho kiasi maana yake inakuwa ni aya na hadithi. Kiasi ni aya na nini? Na hadithi. Ukisikia kiasi maana yake si rai hivyo ya mtu, na mpaka mtu anafanya kiasi maana yake hakuna nini? Dalili saraha. Akifanya kiasi wakati kuna dalili ndio itakuwa si kiasi hicho. Tupo? Kwa sababu kuingia kwenye kiasi ni ijtihadi, na kwenye mlango wa ijtihadi watu wanasheria wanakuambia la, wanasema la ijtihadi fi ma'rad an-nas, hakuna kufanya ijtihadi wakati kuna nas, kuna nini? Dondoo. Lakini kiasi, mpaka ukiambiwa hili jambo limethibiti kwa kiasi, sio kwamba kwa rai, limethibiti kwa aya au kwa hadithi inakuwa. Labda nikupe mfano mmoja. Gongo halali haramu? Sio gongo ili rungu, gongo kile kinywaji kile wanachokunywa watu wanafua ka haramu, eh? Imeharamishwa kwa aya ipi?
Kile kinacholevya.
Na kullu muskiri, muskiri haingii kwenye gongo, sawa? Muskiri haitoingia kwenye gongo wala haitoingia kwenye nini, kwenye sijui taputapu wala kwenye hayo mengine, hayaingii huko. Inaingia kwenye za tende, ndio ile khamru kwa lugha nyingine, innamal khamru wal maisir, tupo eh? Ni kwenye zile za tende ndio zilikuwa muskiri zilikuwa, tupo shekhe wako. Lakini hizi nyingine zote hizi, sijui taputapu, sijui tembo, sijui kitu gani, ukitoa hizo za tende na nini, Hizi zimepata uharamu kwa kiasi. Tupo? Zimepata uharamu kwa nini? Kwa kiasi, lakini kwa ile ile aya na kwa hiyo hiyo hadithi ulioitoa. Manake ili kiasi kiwe sahihi kinahitaji nguzo hizo nne. Lazima kuwe na asli. Asli manake iwe kuna kitu ambacho kitu hicho kina dalili yake. Ndio mfano kama hiyo kwamba asli tunasema ni pombe ya tende, hii ina dalili, ndio asli kwamba imekuja aya kukataza ina malkhamru. Kwa nini khamru? Kwa nini muskir? Kwa sababu khamara yukhamiru alaqla, kwa sababu inafanyaje? Inafunika. Neno khamara, khamru ni kufunika. Hata khimaru imeitwa khimar kwa sababu inafunika kichwa, shughuli. Kwa sababu kumbe dalili ni ile aya, aya ndio inaitwa asli, imekuja kuharamisha la nini tusema la tende, si ndio? Kwa sababu gani limeharamishwa? Kwa sababu khamru linafunika akili, ndio hiyo inafanyaje? Inalewesha. Kwa sababu inafanyaje? Inalewesha. Sasa tukipata kitu chengine ambacho nacho hakuna dalili iliyokuja kutaja wazi, ndio hilo tembo halijatajwa, halimo katika neno khamru. Tuko pamoja eh? Lakini je, hili nalo twaliharamisha kwa dalili hiyo hiyo kwamba ikiwa pombe ya tende imeharamishwa, aya kwa sababu gani imeharamisha? Kwa sababu inalewesha. Kwani tembo si lalewesha? Ndio ile kullu muskiri
Sasa maana hapo wanafanya kiasi.
kiasi. Lakini lazima kiasi kiwe na asli, ndio dalili. Dalili yake ni ile. Tuko pamoja eh? Lakini lenyewe kama lenyewe halijajitegemea, lakini inakuwa imetega kwenye aya au imetega kwenye nini? Hadithi. Mtume salama anasema man istajala shay'a kabla awanihi uqiba bihurmanihi, mtu akiua harithi, si ndio? Hamrithi aliyemuua, au sio? Kwa sababu gani hamrithi? Aya zimekuja kusema kwamba madhali yeye ni mtoto wake anarithi, au sio? Kuna kanuni sema aliyeharakisha jambo kabla ya muda wake, si ndio? Anaadhibiwa kwa kunyimwa. Kwa hiyo mtu akimuua mrithi wake, si ndio? Mtume kasema hamrithi nani? Mrithi eh? Haya, je, muhusiwa je? Kwamba kumbe mtu mrithi akimuua mrithi wake hafanyeje? Harithishwi. Muhusiwa si mrithi, mimi si mrithi, lakini nilihusiwa na fulani kwamba akifa napewa gari. Kaona hafi tu, ngenda nikachonga mchongo nikamuua, nitapata sipati? Shekhe, tupo? Nitapata sipati? Mbona hamsemi? Wanikosesha kwa dalili ipi? Hii huku imesema mrithi, mimi si mrithi. Tayari eh? Hii dalili kuja kusema hapa nani? Imemtoa nani? Mrithi hatomrithi. Mie si mrithi. Wanitafutia dalili gani ya kuninyima nilichohusiwa? Kwa hii dalili ni hii hii, lakini haitoitwa hii, inaitwa kiasi. Lakini hii ndiyo asli inaitwa, kwa sababu ila ni ile ile moja, sababu ni moja, kwamba huyu amekimbiliza jambo kabla muda wake, na huyu ndo vile vile kakimbiliza jambo kabla muda wake. Ndio sasa nale kwamba hili linalewesha na hili lalewesha, basi kila ambalo litapata kuwa lalewesha nalo hata ubwabwa ka utakulewesha, basi na utakuwa haramu kwa sababu ya kiasi, si kwa sababu ya ile dalili ya mwanzo. Kwa hiyo kiasi ni dalili, wala si dalili unaofikiria kwa watu wengi wanafikiria inakuwa ni rai rai. Sio rai rai, kwa sababu kiasi kina nguzo nne, kunakuwa kuna asli, kuna far'i, kunakuwa na illatul, lakini kuna hukumu.
Lazima iwe hiyo asli ilishatolewa hukumu. Sasa kuna jambo ambalo halijatolewa hukumu, tunaliangalia, kwani hili na lile liliotajwa kule, kwani sababu si ndio ile ya kule na huku iko? Tukikuta ile sababu kule ipo iliyoko kule na huku ipo, basi hili twaliunganisha kule, hili twasema limeharamika dalili kwa sababu ya kiasi. Tupo shekhe? Kwa hiyo wanasema mtu kachepuka, kabeba ujauzito, ndoa sahihi au si sahihi? Tunarudi pale pale. Wengine wakasema hapana, si sahihi. Tena wakatoa dalili. Haya, dalili nini? Mtume kasema la yahillu lirajulin an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi. Sawa? Si halali kwa mtu kumwagilia maji kwenye mmea si wake. Si mshaelewa hapo? Si ana ujauzito? Hata kama kautia yeye ni wake si wake? Kisheria si wake. Asa si halali kwenda kumwagilia maji ule mmea. Tuwafahamiana? Wakasema kwa dalili hii. Wengine wakasema hii haijawa dalili. Sawa, eh? Haijawa nini? Dalili. Tunarudi pale pale. Hili jambo limo katika kuzuia kwenye shuruti za ndoa, kwenye mawani zipo, kwenye arkani zipo, wanasema hakuna. Kama hakuna, manake huyu tunasemaje? Ni mke wa mtu? Si mke wa mtu. Yuko kwenye eda ya mtu? Hakuna eda ya mtu, au sio? Je, ni maharimu yake? Si maharimu yake. Kwa nini ndoa isisihi? Kwa wakasema ndoa itasihi, ila kama kule hatomwagilia, manake akishaoa. Ndio ile aliyosema Hanafi kwamba kule kwenye muhrim ndoa itasihi, itaharimika nini? Jimaa kwa muda. Na wakasema na huyu akioa ndoa itasihi, lakini kwanza wasifanyeje? Mwanifahamu? Mpaka afanyeje? Utaweza? Yaani kushaniozea mwambie bwana wewe kwanza kaa pembeni naye. Wewe patatosha hapo. Jamaa mnanielewa? Yaani mtu keshajua huyu mke wangu, alafu mwambie bwana, na pengine ndo kwanza ana mwezi mmoja mimba. Umwambie kwanza hakuna jimaa hapa, kwa sababu Mtume asema la yahillu lirajulin muslimin an yaskiya ma'ahu ghara ghairihi. Hii hadithi inakataza kufanya jimai, si kuoa. Mwanielewa? Kwa ina maana kitachoharamika ni jimai. Sasa mwingine wakasema sawa, twakubali ndoa inafanyaje? Itasihi. Lakini sasa huyu ukimwambia bwana usimkurubie, haitawezekana, si ndio? Kwa kuwa haitawezekana, basi tuseme bwana, haifai kuoa mpaka afanyeje? Basi kidogo pale akijua bado sijaoa kidogo atakuwa, lakini keshaoa umwambie usisogee, atakupiga. Kuepusha hilo ina maana njia aslam, useme bwana huyu bwana ni wa kwako, sawa, lakini kwanza hatutafunga ndoa mpaka vipi ule mmea utoke, ili usije ukamwagilia maji ule mmea, usije ukapatikana ile kuchanganyika, talbisul haqqa bil batil, maji ya haki na batili yakachanganyika pamoja. Pamoja na hayo tujue kwamba haya ni mas'alatun khilafia jamani, ni masala ya nini? Ya khilaf. Sheikh umechokoza wewe. Mimi sikutaka niiseme kwa sababu gani? Si pahala pake, japo tumetaja, ametaja taja katika kusomesha, lakini nimekosea mie. Haya ni mambo tukija kwenye ndoa, na mlango wa ndoa hauko mbali sana. Tukimaliza hau nafikiri ndio kuja masuala ya nini? Ya ndoa. Tukifika huko tutapata kuogelea vizuri zaidi. Hapa ndio tutagusa gusa kidogo, hata kiu haija kutoka, unaondoka na kiu yako. Mwingine ukiondoka hapo unasema ah, bana mimi sijakubali kwa vile bwana. Na mimi utakuwa hujakubali. Na kuna wengine wanaoangalia hichi kitu watasema bwana mimi sijakubali kwa sababu hatujakinaisha, muda haujatosha. Hili lilikuwa lije pahala pake.
Tukilikuta kwenye mambo yetu, tukiingia kwenye babu nikah, yatakuja hayo yote inshallah. La kuomba uhai na uzima, lakini na kuhudhuria, inawezekana ukawa hai mzima lakini ukawa hukuja au mimi sijaja. Allah atupe taufiki inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.